Inanikumbusha AFCON ile ya ilifanyika Ivory Coast, afu bingwa Ivory Coast.
Mm.
Umeona?
Tena bingwa ilikuwa bingwa kukuru kakara, pambana kweli kweli.
Unakumbuka? Unakumbuka?
Kabisa ya
Yani unampa kombe mwenyeji kwa kutoa jasho la mwisho kabisa.
kwa kupambana.
Unakumbuka ile fainali sijui ilikuwa kuna kadi nyekundu ilitokea kwa upande wa Ivory Coast.
Nakumbuka
Yule mwenye upara yule.
Musa anaitwa Musa Kamara.
Yaani ile. So Musa Kamara. Sasa hivi amesajiliwa kutoka katika ligi ya Ufaransa, jina lake ndio likumbuka. Mimi yule mpaka leo ni siku ile ile nilimfollow katika mitandao ya kijamii. Fanya kazi kubwa sana. Yaani mtu ambaye anapambania kweli beji ya timu yake ya taifa. Kwa hiyo wametustiri kwa upande wa Zanzibar Heroes.
Yeah.
Ingekuwa jambo la ajabu na isingekuwa jambo zuri.
Na nakumbuka pia captain wa Zanzibar Heroes Faisal aliulizwa nini chachu ya nyie, akanambia chachu ya wao ni utayari wa mashindano. Hawakuyaangalia kwamba hapo miaka ya nyuma kidogo, hata msimu jana ilikuwa inashirikisha vilabu, lakini sasa hivi wamewekwa kwenye utayari wa timu za taifa. Akasema na yeye aliongelea kwa binafsi yake, anatumia Mapinduzi Cup kama kujiimarisha na mashindano mengine. Hakuwa open mashindano gani, lakini kwa baadhi ya watu tukaelewa ni mashindano ya CHAN, kwa sababu yani kwa namna yoyote ile, kwa alivyo kwa sasa hivi uchezaji wake, huwezi kumkosa Faisal kwenye kikosi cha Kilimanjaro Stars kuelekea CHAN. Labda itokee ni injury, lakini yuko kwenye form, jina lake tutaliona. Kwa hiyo akasema wachezaji wa Zanzibar Heroes wamekuwa na chachu wao wenyewe kabla ya benchi la ufundi kuja kuongeza kitu, na nikaelewa wao kama mchezaji ukiwa na utayari wa kupambana kwenye mashindano kivyovyote vile, mtakuwa pia tayari kupambana kupata matokeo. Ndio kitu ambacho Zanzibar Heroes wameonyesha.
Niwapongeze au tuwapongeze.
Kwa kweli wanahitaji pongezi.
Tuwapongeze sana.
Kabisa kabisa.
Fanya kazi kubwa sana sana.
Yeah.
Naam, ni Zanzibar Heroes hao ambao wametoa kimasomaso Tanzania na kuwawakilisha vyema wenzao Kilimanjaro Stars ambao wao waliondoka kwenye mashindano haya mapema na hawakupata ushindi katika mchezo wowote. Mbali na hiyo pia hawakufunga goli hata moja katika mashindano haya, si ndivyo Deotraf?
Yeah, sahihi.
Meondoka siku aibu eh?
Yeah, of course ni aibu.
Hamjapata alama, hamjafunga goli, yani hakuna sehemu ambayo ilikuwa nzuri hata moja, kwa
Ni aibu. Ni aibu.
Yeah, ni aibu.
sababu mmetoka hamjafunga goli, mmetoka hamja
Alafu pia inaweza ikawa ni mechi ya historia ya wachezaji wote wa Kilimanjaro Stars, kwa sababu ni ndo linakuwa shindano la kwanza la Mapinduzi linalojumuisha timu za taifa, alafu mnakuwa mnaondoshwa kwa aibu. Kila mchezaji ukipata wasaa kumuuliza, tuache ili shindano silishaisha, muulize kwa huu mwaka ulivyoanza, tukio lako la kukuumiza kutoka alisahau ni lipi kwa wachezaji walioitwa Kilimanjaro Stars.
Hivi si washarudi?
Washa mapema sana waliondoka.
Hapakuwa na nani na mapokeo.
Yeah, sasa unaenda kutengeneza nini pale Deotraf? Kwa hiyo itakuwa yeah, ni kumbukumbu mbaya kwa wachezaji, ni
Yasini kama namsikia muoni mwake anavyosema unaenda kuipokea.
Yes, kumbukumbu mbaya yani
kumbukumbu kwa sababu shindano lilikuwepo, lakini taswira imebadilika, ni timu za taifa, alafu unaondoshwa kwa aibu bila kufunga goli hata moja wala kuondoka na pointi hata moja, ile draw bahati mbaya hujapata. Ni aibu, ni historia ya kuumiza pia kwa wachezaji walioitwa Kilimanjaro Stars.
Kuna kama mmefuatilia vizuri, kuna vichembechembe vya kujituma kutoka kwa wachezaji wa Zanzibar.
Sio vichembechembe,
Si tu kwenye mashindano haya, hata katika yale mashindano ambayo yalikuwa kwa upande wa club.
nahusisha club.
Si Mlandege, si
ndio
KMKM, angalia wachezaji wao jinsi ambavyo wanajituma. Alafu chukua wachezaji ambao wanacheza kwenye ligi yetu wenye asili ya Zanzibari. Nao pia
Wachezaji wenye asili.
wanaocheza kwenye vilabu vya Tanzania bara, wachezaji wote utawaona.
ligi yetu
Ukienda pale Fountain Gate utamwona yule beki anavyopambana, utamwona Kulandana anavyopambana, Azam Faisal yaani wale spirit yao ni kama wamezaliwa nayo tu, kwa sababu wanakuja kwenye vilabu kwenye ligi ya bara utaona wakipambana na wanavua namba kabisa, ukuta mtu ni mbara na anamvua namba anakaa yeye pale.
Ibrahim Bacca
Yanga Africa kimetokea hicho kitu she.
wanapambana sana sana.
Ibrahim Bacca amemchukua captain katulia.
Na ukumbuka hata Cannavaro, Harub Cannavaro.
Yeah.
Nadir Haroub.
Muona yule mwamba alimkaba Samuel Eto'o. Samuel Eto'o akaenda kumvulia kofia akasema umefanya kazi.
Mm.
Akakutana na Didier Drogba, kilichomshinda ni msosi. Nakumbuka Drogba alikuja.
Didier Drogba alikuwa na nguvu sana.
Mm.
Alikuwa na nguvu mno, alimlalia tu pap, alivyojigeuza kamba. Sasa wale watu wana vitu vya ziada ambavyo wanavifanya, huwezi kumgusa moja kwa moja mchezaji wako. Lakini ukizungumza yale mashindano ambayo nyie kwa nyie mnafahamiana, Ilikuwa ni ngumu sana kumtoa Cannavaro kwenye reli au kumpita kirahisi.
Spirit yao wanapambana, haijalishi wako wapi.
Ilikuwa kubwa sana.
Hiyo tu ni kongole kwa wachezaji wa Zanzibar.
Wana sifa ya upambanaji.
Yeah.
Dimbani. Dimbani.